Waamalahu almuslimuna bittaqiyya, na wakaamiliana naye huyo al-Aswad al-Ansi Waislamu kwa taqiya, kwa kutokudhihirisha uhalisia. Maneno kama haya yamezungumzwa na baadhi ya waandishi, lakini lugha hii sio lugha ya ahli sunna. Maana taqiya ni sehemu ya ibada ya kishia. Wao wanalifanya jambo hili wakiamini ni sehemu katika da'wa, sawa eh? Kuuficha uhalisia kwa maslahi. Kakaa na wewe asikudhihirishie yale mambo mazito mazito ya kishia, kwa kuwa anaona labda unaweza usielewe. Kwa hiyo mwanzo atakwambia habari za maulidi tu, kuadhimisha Ahlul Bait kwa kuwakumbuka kwa hafla mbalimbali, na wanakwambia tutaanza kumwadhimisha Jaddul Hussein sallallahu alaihi wa alihi wasallam, babu yake Hussein ambaye ni Mtume alayhi salatu wasallam. Wewe uonaje? Ndipo walipowateka makhurafi Jaddul Hussein, kisha mkwewe na ndugu yake Ali bin Abi Talib karrama Allah wajha, wanakuambia hivyo Shia. Kisha mkewe bintu Rasulillah Fatima Zahra, si ndio? Kisha watoto wake Al-Hasan wal Hussein, hawa ndio Ahlul Bait wa kuwakumbuka kadha. Makhurafi watajie watu wao, alafu pawe na chochote kitu, maana ni watu wa maslahi wale. Mchele uwepo na nyama nyingi. Bwana, watapiga twari hao na kucheza, kwa sababu ndio mambo yao. Kwa hiyo wanaanzaga hivyo, hawatoanza na kudhihirisha ule ushia hasa wa kuwatukana salaf, labda kumtukana Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu na Umar, na kumkosea adabu Aisha radhiyallahu ta'ala anha, mke wa Mtume na mama yetu, kuzungumza ukafiri kuhusu Qur'ani, kwamba Qur'ani imepunguzwa na imeongezwa, kuna ayatul wilaya zimeondolewa na kina Uthman, wanasema na vibaraka wake katika Bani Umayya. Hayo hawatayasema hayo mwanzo mwanzo, mpaka ule ushia ukikukolea. Na hii ni njia ya da'wa kwao, watakuficha kwa takia. Ndio hapo watu wengi walipomezwa na mashia, kisha baadaye watakufungukia. Sasa ushakuwa na maslahi, wanakwenda na maji. Kwa hivyo hii si lugha yetu